Hello, ni Kevin Msuya. Naomba subscribe, naomba like, naomba comment, naomba subscribe wako hapo sana, naomba click hapo chini, click ya subscribe ya Kevin Msuya Show ili uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa wanaangalia video zangu nyingi ambazo tutakuwa naziweka masuala ya uchumi, masuala ya fedha, masuala ya maendeleo na vipi utatoka level ya chini mpaka utafika level ya juu. Ni wewe mwenyewe, ni wajibu wako, ni kazi yako na ni nguvu zako tu mwenyewe kunisikiliza mimi kwa makini na kwenda kuzifanya kwa vitendo. So, hebu jaribu kuibonyeza hiyo kliki ya subscribe. Usikate tamaa sababu tu mambo yamezidi kuwa magumu. Mambo yamekufika shingoni, maji yamefika shingoni, maji yamekuzidi. Usikate tamaa, kaza. Yawezekana ni hatua moja imebaki tu ili uweze kufanikiwa. Yawezekana ni kitu kidogo tu kimebaki ili uweze kutoboa. Sasa ukikata tamaa, utaenda kumhadisia nani? Utaenda kumwambia nani? Atakusaidia? Hakuna. Pambana mpaka tone la mwisho. Pambana vya kutosha, pambana kabisa. Na hii ni kwa sababu maisha ni magumu sana. Maisha ni magumu, magumu kweli kweli, na anazidi kuwa magumu magumu kweli kweli. Lakini hii ni kwa wale ambao walioacha kuchukua hatua, walioacha kuchukua vitendo, walioacha mapambano yao katikati, waliokata tamaa, walioacha kutimiza majukumu yao, walioacha kutimiza wajibu wao, ndiyo watakaona maisha magumu na yatazidi kuwa magumu tena kweli kweli, yatakaza vibaya mno. Kama hujachukua jukumu lako hivi leo, hivi sasa, 100% hujajicommit kwenye majukumu yako ukapambania vya kutosha ili kuweza kutimiza kwenye ndoto zako na malengo yako, kweli maisha yatakuwa magumu na vyuma vitakaza kweli kweli. So ile njia rahisi ya kuweza kulainisha hayo maisha ni kuweka grace, na grace ni kutokukata tamaa, hata kama hali ni mbaya vipi, hata kama vyuma vimekaza vipi, weka grace, endelea mbele, kaza mpaka ndoto zako pale zitakapotimia. Kama una hasira sana na unahitaji sana kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote kufika mbali, unataka kufanikiwa pakubwa, una hasira ya kufanikiwa pakubwa, ya kufanikiwa ndoto zako na malengo yako, malengo yako ya mbali, mambo yako makubwa, acha kufikiria vitu vidogodogo, acha kufikiria mahala karibu, vuta taswira ya mbali, fikiria mbali ambapo wewe mwenyewe unawaza nikifika pale kwamba ndoto zangu zitakuwa vizuri na watu watakusifia. So cha muhimu, mjaribu kupambana kabisa, endeleza mapambano yako kila kukicha, kaza sana, na hii ni kwa ajili ya malengo yako na ni kwa ajili ya ndoto zako ili ziweze kutimia. Na kwa sababu bidii yoyote ile pale, bidii yoyote ile pale unaoifanya, kazi yote pale unaoifanya, lazima itakupa mafanikio, na itakupa mafanikio makubwa sana, na uzuri itakufikisha pale mahali ambapo unatamani kufika, au itakufanikisha lile jambo lolote ambalo ulioweka kwenye mindset yako na ndoto yako unayoliota kila siku. Kwa hiyo utalifanikisha. Cha muhimu, endeleza mapambano yako. Usikubali kukata tamaa hata kama vyuma vimekaza vipi. Usikubali kabisa kukata tamaa, kwa sababu kuna mwanga angavu uko mbeleni. Mwisho wa safari yako kuna mwanga angavu. Kuna mambo mazuri, kuna mambo safi, kuna mambo marwa, kuna mambo matamu mbele, ni mwishoni mwa safari yako. So cha muhimu, embu usikate tamaa. Usikate tamaa kwa sababu tu mambo yanazidi kuwa magumu kweli kweli. Kaza, wewe mtangulize Mungu mbele, omba sana, kaza sana, uko na malengo yako na imani yako kwamba one day haya mambo yataisha. Hakuna kitu ambacho ni cha kudumu, hata kama ni maumivu, sio ya kudumu, yataisha. So cha muhimu, mjaribu kupambana tena, pambana kweli kweli. Ndoto kubwa, bidii ya kazi tena kwa sana. Kwa sana, uwe na malengo na ndoto kubwa na bidii ya kazi sana sana kweli kweli. Fikiria nyuma miaka 5, hebu jaribu kufikiria nyuma miaka 5 iliyopita. Alafu vuta taswira kipindi kile ulivyokuwa unaishi na hivi leo unavyoishi. Vuta taswira, hebu jiangalie, jipime vipi miaka 5 iliyopita ukijivuta taswira za muda ule ulivyokuwa unaishi na hivi leo. Vipi, pana mafanikio, pana mwelekeo, pana mwanga, umepata kitu fulani, umeongezeka kitu fulani, Au umeshuka au uko pale pale? Hem, jaribu kaa hiyo na jaribu vuta taswira na umiza hiyo mindset yako kwa hiyo miaka 5 iliyopita. Alafu kaa chini, vuta taswira tena sasa. Au fikiria, fikiri mbeleni tena miaka 5 ijayo, ifikirie vizuri. Alafu andika chini, andika mahitaji muhimu ambayo unataka kuyafanikisha. Andika ndoto zako muhimu ambazo unataka kufanikisha. Andika plani zako ndani ya miaka 5 ijayo, natakiwa nizifanikishe kwa hali na mali, kwa gharama yoyote ile pale. Sasa ili uweze kufanikiwa hivyo vitu, lazima usikubali kukata tamaa. Lazima usikubali kuzuilika kirahisi. Pambana mpaka tone la mwisho. Hem, jaribu kung'ang'ana mpaka tone la mwisho kabisa. Usikate tamaa kirahisi, eti mambo yanakuwa magumu. Miaka 5 hiyo yote uliojipa mbeleni, ya unachotakiwa sasa cha muhimu pale kwenye ile miaka 5 ya mbeleni, hakikisha una save pesa wa hali na mali. Hakikisha pesa yako unaoisave na unaoipata, nenda kaiwekeze kwenye mahali salama na salama salmini, mahali ambapo kwenye biashara unayoelewa. Hakikisha umejitoa muhanga 100%. Hakikisha umejitoa sadaka, na hii ni sadaka kwa ajili yako wewe, ili mafanikio yapate vizuri. Ni sadaka kwa jamii yako, ni sadaka kwa familia yako. Hakikisha unajitoa kweli kweli, kazi kwa bidii. Save pesa yako ndani ya miaka 5 ijayo, wewe save pesa yako afu nenda iwekeze. Jifunze maarifa mbalimbali, maarifa, ujuzi mbalimbali, kila siku iendao kwa Mungu. Jifunze maarifa mbalimbali, na muhimu, jifunze maarifa hayo kwenye ule muda wa ziada, muda wako wa ziada ambao umetulia, umetoka kazini, kazi ulioajiriwa, jifunze maarifa mbalimbali. Maarifa yako sehemu mbalimbali, yako WhatsApp, yako Facebook, yako Instagram, yako YouTube, yanayohusiana na masuala ya maendeleo, masuala ya pesa, masuala ya uchumi. Jifunze tena, jifunze kweli kweli, pambana vya kutosha. Hebu jaribu ng'ang'ania hapo. Naamini miaka 5 hiyo ikiisha, hiyo ya mbeleni, lazima utakuwa na maisha mazuri. Maisha yako ya mbeleni yatakuwa ni angavu, ni yanang'aa. Lazima utakuwa na hatua fulani nzuri kabisa. So cha muhimu, weka imani afu pambana. Kuwa na malengo. Yes, NB, kamwe kabisa, kamwe hakuna mafanikio makubwa bila ugumu wa kazi. Hakuna mafanikio makubwa bila ugumu. Hakuna mafanikio makubwa bila bidii ya kazi. Hakuna mafanikio makubwa bila kujitoa mwanga. Hakuna mafanikio makubwa bila mwendelezo wa ukaza wa kazi zako. Hakuna mafanikio makubwa afu ukakata tamaa kirahisi tu. Kirahisi rahisi unakata tamaa, hapana. Jaribu kuwa na hasira, kuwa na hasira ya maisha bora, kuwa na hasira ya maisha yako bora ambayo unayapangilia mbeleni. Kuwa na hasira ya kutaka kubadilisha familia yako na jamii yako kuibadili. Kuwa na hasira ya familia yako iwe katika level nyingine. Na huku ukiwa unatambua kwamba wewe ndiyo mwenye jukumu na 100% wewe ndio mwenye jukumu la kubadili familia yako, la kubadili uchumi wako, la kubadili hali yako. Wewe ndiyo jukumu lako 100%. Hakuna mtu anayekuja kukusaidia hata kidogo. Na ili ndoto yako iwe ya kweli, ndoto yako iweze kufanikiwa na haraka, na kwa haraka iwezekanavyo, lazima kabisa uwe pamoja na plani za kutosha, uwe na ndoto nzuri na kubwa, uwe na uvumilivu, uwe na bidii ya kazi na uwe na mwendelezo wa mapambano yako yasiyokata tamaa. So cha muhimu, tangulize Mungu mbele, weka imani yako mbele, pambana vya kutosha, jiamini. Wewe amini tu, weka na imani kwamba baada ya muda fulani nitakuwa katika level fulani ya mafanikio. So cha muhimu, pambana vya kutosha. Ni Kevin Msuya, naomba usubscribe hapo chini.